Na watazamaji, power belongs to the people. Na William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kule Mulembe Nation, natumai wamejionea ya kwamba siku ya leo watu wa Trans Nzoia County wametangaza kingpin mpya ambaye ni Edwin Sifuna. Ni nani ambaye anaweza kupata mapokezi kama yale ambayo Edwin Sifuna ameyapokea siku ya leo kule Mulembe Nation? Walimdharau Edwin Sifuna, wakamwambia ya kwamba hana pesa, wakamwambia ya kwamba hawezi kuwa kingpin wa Mulembe Nation, wakamwambia ya kwamba hawezi kuwa rais. Sasa natumai wanajionea kwamba power belongs to the people, na watu wa Mulembe Nation wameamua kumwonyesha Atwoli pamoja na William Samoei Ruto ya kwamba hawana haja na pesa. Edwin Sifuna hana haja na pesa zao, kile ambacho anataka ni kura, kwa sababu ni hiyo kura ambayo itamfikisha pale State House, alafu aanze kuwafanyia wananchi kazi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, ambako tunapozungumza sasa hivi pale Kitale Town kumefurika furifuri, huku wananchi wakimpokelea Edwin Sifuna na viongozi wa Linda Mwananchi. Ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare, ndiposa iwafikie Wakenya wengine maeneo mengine mbalimbali waweze kujua ya kwamba siku ya leo kuna declaration ambayo imefanywa kule Mulembe Nation. Kingpin ni Edwin Sifuna na hakuna mwingine ambaye kuanzia sasa hivi mpaka pale mwaka wa 2027 anaweza kuja kumbandua Edwin Sifuna kama kingpin wa Mulembe Nation. Sasa watazamaji wangu, ni aibu kubwa kwa baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao walikuwa na mkejeli, walikuwa na mdharau Edwin Sifuna, walikuwa wanasema ya kwamba hawezi, walidhani ya kwamba atasaulika baada ya kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini unaona sasa hivi wananchi wameamua kuwaonyesha hawa viongozi ya kwamba muda wao umeisha. Muda wa kina Mudavadi, muda wa kina Wetangula pamoja na Atwoli, muda wao sasa hivi umeisha. Wao hawatambulikani kama kingpin ama kiongozi ambaye anaweza kuongoza jamii ya Mulembe Nation kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Malaika amezaliwa, Raila Amolo Odinga mwingine amezaliwa ndani ya Edwin Sifuna. Wengi walitarajia kwamba wangemaliza Edwin Sifuna kisiasa, lakini niliwaambia watazamaji wangu, baraka zako ni zako, hakuna mtu ambaye anaweza kuzichukua. Kwa wakati wake Mungu atajidhihirisha, na sasa Mungu amejidhihirisha siku ya leo kule Mulembe Nation ya kwamba Edwin Sifuna is the chosen one, not only in Mulembe Nation, lakini Kenya nzima. Huyu ndiyo ambaye tunaweza kusema ya kwamba atakuwa the sixth. Huyu ndio atakuja kumbandua William Samoei Ruto, na tunatumai ya kwamba wakati the United Opposition itakaa kwa meza moja ili wapange uchaguzi wa mwaka wa 2027, watakuwa wanamzingatia sana Edwin Sifuna. Kama hatokuwa running mate, basi apewe flag bearer ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, kwa sababu hapa ndio kuna matumaini, hapa ndio Wakenya wamesema hawabanduki, hata wafanyiwe nini, hata kama ni kuchanga pesa, wako tayari kumchangia Edwin Sifuna, kwa sababu hawa supporters wa Baba Raila Amolo Odinga, the loyal supporters of Linda Mwananchi, hawahitaji pesa wahudhurie mkutano wowote. In fact, wao ndio wanastahili kufadhili mkutano wa Edwin Sifuna ili aweze kuwafikia. Unaona mtazamaji wangu vile ambavyo siasa zimebadilika sasa hivi, wakati viongozi wengine wanasema ya kwamba eti Edwin Sifuna ana pesa za kukampeni, eti wanaweza kumpatia eti bilioni 1 chini ya siku moja. Yeye hana haja na hizo pesa. Cha muhimu nimewaelezea hapa ni ile kura. Vijana wako kadi, wazee wako kadi, wamama wako kadi. Hiyo tu ndio itakuwa inazungumza pale mwaka wa 2027. Sio mabilioni ya pesa, sio mamilioni ya pesa ambayo mtu anafikiria ako nayo atamweka pale mbele, hapana. Lakini ni vile ambavyo wewe ajenda zako zimekubalika na wananchi, sera zako wananchi wamezifurahia na wanaona kweli hapa 2027 tutakuwa na kiongozi ambaye hatutawahi kuwa naye hapa nchini Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza baadhi ya viongozi ambao walikuwa na mkejeli Edwin Sifuna, huyu Francis Atwoli ambaye alikuwa anasema ya kwamba eti Edwin Sifuna hana pesa, Edwin Sifuna aweze kuwa kingpin wa Mulembe Nation, lakini leo hilo limeweza kudhihirishwa. Wakati umefika na ni sasa hivi watu wa Mulembe Nation wameamua ni Sifuna tosha, hakuna mwingine, wote ni Sifuna.
Sisi ndiyo Sifuna. Kabla sija kuikia video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mtu hawezi kusema yeye anataka kuwa mkubwa wa Waluhya bila mimi kujua. Hiyo nataka niwaambie ukweli. Kwa ajili kiti ya kutafuta kiti kikubwa inataka pesa. Na wewe ukitaka kuwa president katika Kenya hii, mimi ndio naweza kusaidia wewe kuraise hata 1 billion kwa dakika moja. Ndio uwe president. Utauliza upresident na pesa ya kusaidiwa? Utatafuta pesa kiti ya urais bila kusaidiwa? Sisi ndio tuna marafiki na sisi ndio tunaweza kusaidia wewe upate urais. Pesa ya mtu binafsi haiwezi kukufanya kuwa rais, ama pesa ya kusaidiwa. Watu wengine wametumwa na wengine, na sisi tunawajua. Na huwezi kuja kugawa jamii yetu kwa ajili wewe umetumwa. Mimi nataka kuambia nyinyi. Na mimi nataka kuambia nyinyi kuna Bukhungu tatu, Bukhungu 3. Inakuja tarehe 26 mwezi wa 12 Disemba hapa Bukhungu. Ukitaka kutembea Western, tembea kati ya sasa na tarehe 26. Baada ya tarehe 26 huu mkoa tutafunga. Sisi tutafunga. Sisi tutafunga sisi. Sisi tutafunga hapa. Shenzi sana. Unasikia hiyo? Kwa ajili ukiangalia maendeleo na mabilioni ya pesa ambayo serikali ya sasa imemwaga katika mkoa huu ni mabilioni. Angalia stadium yetu hii ya Kakamega. Angalia mabarabara, angalia kila kitu. Zile pesa zimemwagwa hapa na serikali ni pesa mingi sana. Na usijiunge na kikundi kinasema tawe.
Na watazamaji, mipango ya Mungu sio mipango ya mwanadamu, kwa sababu leo hii kama ingekuwa ni mipango ya mwanadamu, Edwin Sifuna hangeweza kufika kule Mulembe Nation na aweze kukubalika, kupokelewa na maelfu ya wananchi vile ambavyo amepokelewa siku ya leo. Sasa aibu imewafikia direct wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba Edwin Sifuna hawezi kufika pale ground. Wanasema ya kwamba hana pesa. Ni kama siasa zinahitaji hizo pesa mingi hivyo vile ambavyo wanafikiria, as long as kura ndio ya muhimu, na wananchi kama wameamua kukupigia kura, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwazuia. Siasa za pesa sasa hivi zimepitwa na wakati. Eti lazima wapatie wananchi pesa ndiposa wakupigie kura. Hizo ni siasa ambazo ni za miaka ya zamani, na hiki ni kizazi tofauti ambacho kinaangalia kiongozi. In fact, viongozi mbalimbali wamekuwa wakiingia ndani ya serikali, wao wanawasahau wananchi, wanaenda kujiendeleza kwa maisha yao, ili hali wananchi hawana maji safi, wananchi hawana barabara, wananchi hawana hospitali, wananchi hawana shule, wananchi ndio hao, gharama ya maisha imeweza kupanda, corruption. Haya ndio mambo ambayo watazamaji wangu yanastahili kukomeshwa ili tukuwe na nchi bora. Sio bora tu nchi, sio bora tu viongozi, tunataka nchi bora na viongozi bora. Hapo ndio tunaelekea tunapofikia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo leo watazamaji wangu, declaration imefanywa na wale wote ambao walikuwa na mdoubt, wale wote ambao walikuwa na wanampinga Edwin Sifuna, leo wamekuwa proved wrong ya kwamba Sifuna ndio kusema, sisi ni Sifuna, tuko Sifunated, na hapa Mulembe Nation ni one term. Sasa waende wakae chini tena wajue vile watafanya, kwa sababu it's either they work with Sifuna ama waishe hivyo, kwa sababu kule Mlima Kenya kama tu vile ambavyo imefanyika sasa hivi, ni either ufanye kazi na Rigathi Gachagua ama wewe mambo yako yasaulike tu hivyo. Wale watu ambao waliwafurusha kama impeachment ya Rigathi Gachagua walifikiria watammaliza, lakini sasa hivi ni nani kingpin wa Mlima Kenya? Ni nani kusema pale Mlima Kenya? Walimfurusha Edwin Sifuna. Saa hii ODM iko wapi kama haiko kwa Edwin Sifuna? Ile ingine bila mobilization, bila kuwalipa wananchi, kuna mtu ambaye anaweza kufika pale? Hakuna. Kwa hivyo ile ODM ambayo imebaki na Oburu ni jina tu, lakini supporters wote wamehamia kwenye upande wa Linda Mwananchi. Acha tuone watazamaji wangu vile hali itaendelea kukua siku ya leo kule upande wa Trans Nzoia County, huku wananchi wakiendelea kujiandaa kule Bungoma County ambako kesho ndio itakuwa ni final ya kumpokelea Edwin Sifuna kule Mulembe Nation. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kuwaomba mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi Mnaona kweli ni nani ambaye anaweza kumsimamisha Edwin Sifuna asikuwe kingpin wa Mulembe Nation? Ni nani ambaye anaweza kusema ya kwamba sasa hivi anaweza kumtoa Edwin Sifuna kwenye mioyo ya watu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo lako mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamia.